Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi? Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani TUFANYE UGANGA KWA SANA, ndo kipindi ambacho bila shaka tutasimama nacho hapo kwenda kutazama ni namna gani watu wanapaswa kufanya uganga, tena sio uganga tu, wafanye uganga kikweli kweli, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa kabisa. Na lengo tu ni kutaka watu waweze kujua, maana kuna watu wanachanganya baina ya uganga, baina ya uchawi pamoja na ushirikina. Kwa hivyo watu wanatakiwa wajue uganga ni nini, lakini pia ili watu wanapofanya uganga wasichanganye kwamba ndo uchawi au ndio ushirikina. Lazima kieleweke hichi kitu. Lakini jambo lingine kwamba Jamii imeaminishwa hivyo na inapona sehemu tunapoandikwa neno, mtu anaposema anaenda kwa mganga anaamini kwamba anakwenda kwa mganga wa kishirikina, kitu ambacho si sahihi kabisa. Hili ni genge ambalo limechomekwa kwa lengo tu la kuharibu pawa na nguvu na watu kuweza kutibiana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio maana sasa likapachikwa neno hili la uganga kwamba ni ushirikina, ili watu wasipate ponyo, hasa ponyo zilizokuwa fasaha kabisa, zisizokuwa na shida ya namna yoyote. Na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ambaye bila shaka atakuja kutueleza kikamilifu kabisa, na haswa ikiwa tutagusa maeneo ambayo wamekuwa wakiyatumia kama ndiyo msingi wao wa kuweza kulitamia ili neno uganga kwamba halifai na halitakiwi kabisa kufanyika, ili watu wabaini wazi na sasa uganga uweze kufanyika kwa sana. Muda huu ni salamu, na kisha tutakwenda kujua yaliyomo mengi ndani ya kipindi hichi. Tufanye sana uganga ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, kwa lengo la kuja kukiendeleza kipindi chetu ambacho kinakwenda kwa anwani tufanye uganga kwa sana, ili kila mmoja sasa aweze kujua ambayo yanayofanyika ndani ya huo uganga wenyewe katika hali namna moja. Ikiwa mwanzoni tulitazama namna ya taarifu au tunasema utangulizi au tafsiri halisi ya uganga, ikaelezwa kwa uzuri kabisa, kwa upana kabisa, na watu wenye akili sawasawa wamebaini wazi kwamba uganga ni kitu ambacho kinafaa, tena kinapaa, tena watu wanaofanya wanapata thawabu kwa kuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nalo swali kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na ndipo hapa nitakapoanzia. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama mwanzoni katika kipindi chetu cha utangulizi, tukatazama yani maana halisi ya uganga, na baada ya kutazama maana ya uganga tukabainisha utofauti kidogo baina ya uchawi na uganga, lakini pia ushirikina na uganga.
Yalla. Sah. Sahih.
Sasa swali langu kwako, wapo watu ambao wanatumia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuweza kukataza au kuharamishia uganga.
Sahih. Sallallahu wabarik wasallama.
Nataka tuanzie katika hizi hadithi ambazo huwa wakizisoma watu kupiga vita uganga.
Sahih. Sahih.
Je, hadithi hizi ambayo huwa wanasoma mara nyingi kwa ujumla wake inaelezea kupiga vita uganga au wao tu lile pandikizi linakuwa limekaa vizuri kwa lengo la kuwakataza watu wasiweze kuwa na uwezo wa kusaidiana kutokana na maarifa ya tiba au maarifa ya uganga?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Ni kweli kabisa kuna baadhi ya watu ambao bila shaka wanazitumia hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, wanazitumia vibaya, lakini si bahati mbaya wao kuzitumia hovyo hadithi za Bwana Mtume Muhammad, bali huu ni mpango mkakati ambao uliotengenezwa na Abrahamu Shabir, akapandikiza genge la Mayahudi katika dini tukufu ya Kiislamu, na wakapewa semina genge la Mayahudi kwa maana wapotoshe maana halisi za maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, na wapotoshe maana halisi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hali ya namna hiyo, genge hili lilivyochomekwa na kupewa maalumati haya, kweli likaanza kutumia hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama vibaya kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lengo lao wakawa wanachukua hadithi wanakuja kukatazia uganga, hadithi ambazo hazina neno linalosema uganga katika hali ifuatayo, kwa sababu tumeona katika kipindi chetu kilichopita ya kwamba tabibun ni Mganga.
Mganga.
Tibun, uganga. Kwa hiyo tulitakiwa kuona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin neno linalotamka tabibun au neno ambalo linalotamka tibun katika hali za namna hiyo, hapo ndipo tungejua kwamba Mtume anazungumzia uganga au waganga katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Uganga.
Sasa sikiliza hadithi hii al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, alafu twende sambamba ni kuonyesha watu jinsi walivyokuwa na uozo katika akili zao na namna wanavyowapandikiza watu na namna wanavyowatoa watu katika uhalisia wa mambo namna yalivyo, na wanatengeneza mafahimu zao wenyewe za hovyo hovyo, alafu wanataka kuzipandikizia katika fani ambayo wao hata kuijua hawaijui kabisa katika hali za namna hiyo.
Yallah.
Sikiliza hadithi hii.
Naam.
Mara nyingi sana utawaona wanasoma sana hadithi hizi za Bwana Mtume Muhammad, lakini maskini ukiwatazama vizuri utakuta ni makasuku hawa, ni mapandikizi ya Mayahudi waliopandikizwa kuja kuharibu mafahimu zilizokuwa bora za hadithi za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia hii hadithi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hapa Mtume anasema man ata tabiban, anasema man ata arrafan.
Hapana. Arafa.
Kuna tofauti baina ya tabib na baina ya arrafun.
Arafa.
Kuna tofauti kubwa baina ya hawa watu wawili. Kisha akasema au kahinan. Umeona amesema au tabiban?
Hapana.
Hapana, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema au kahinan. Kuna tofauti kubwa baina ya tabibu wa kahinun katika hali za namna hiyo. Fasaddaqahu, nani huyo saddaqahu? Ni huyu ambaye huyu anayekusudiwa hapa ni arrafa au kahinan, sio tabibu katika hali za namna hiyo, sio mganga.
Kahina.
Hapa anaelezewa yule anaitwa arrafan na yule anaitwa kahinan.
Kahinan.
La yatawafaqan, maneno haya mawili hayakubaliani na mtu anaitwa nani?
Tabib.
Tabibu au kitu kinachoitwa tiba au uganga katika hali za namna hiyo. Eti mtu anachukua hadithi hii alafu tafsiri ya arrafu anafasiri kwamba uganga au mganga, tafsiri ya kahinan anafasiri uganga au mganga. Wewe umetoa wapi tafsiri ya namna hii? Bila shaka ndio lile pandikizi la Mayahudi lililopandikizwa katika dini tukufu ya Kiislamu ya kwamba litakuja kupotosha maana halisi za hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, twende sambamba sasa hapa.
Naam.
Mtume anasema man ata arrafa, yeyote yule ambaye atakwenda kwa arrafan, tutamjua arrafa ni nani, au kahinan, au atakaenda kwa kahinin, fasaddaqahu, alafu huyu kahini akamweleza majambo na yeye fasaddaqahu, akamsadikisha kwa 100% kwa ukamilifu wake, kama yeye huyo anayasema hayo ndiyo Mungu mwenyewe.
100.
Tena bima yakulu, katika yale anayoyasema, yani yeye akamchukua kama ndio Mungu mwenyewe.
Ndio mwenyewe yani.
Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, huyo ameikufuru nini? Qur'ani.
Qur'ani.
Umenielewa vizuri?
Naam.
Hadithi inasema fasaddaqahu. Watu wa fani ya sarfa, linapokuja neno katika mazingira kama haya, hii inaitwa fasaddaqahu. Saddaqa aslu lkalima sadaqa, hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi fazida fihi addalu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara sadadaqa.
Sadaqa.
Thumma uskinat ad-dalu al-ula lian yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara sadaqa. Thumma udghimat as-sadu fi as-sadi fasara saddaqa yusaddiqu tasdiqan.
Saddaka yusaddiqu tasdiq.
Nini maana yake? Fasaddaqahu, akamsadikisha yule mtu kana kwamba ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu katika yale anayoyasema. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, basi huyu amekufuru yale aliyoteremshwa kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Unaona majambo jinsi yalivyo.
Naam.
Hadithi kwanza hapa haijamtaja mganga wala haijataja uganga.
Uganga
Neno arafa na neno kahin ni maneno tofauti kabisa na mganga na ni maneno tofauti kabisa na yani kusema uganga katika hali za namna hiyo.
na uganga.
Kwa hiyo Mtume anaeleza kitu kingine, linakuja Yahudi linasema arafa na kahina maana yake ni mganga au uganga katika hali za namna hiyo.
Ndio ni uganga pamoja na uganga.
Wewe umepata wapi maneno ya namna hii? Mapandikizi makubwa haya yanaongea vitu ambavyo hata havielewi. Sasa nini maana ya kahin ni nani? Wanasema alkahin huwa alladhi yaddai almughaibat, ya kwamba kahinu ni yule ambaye anayedai
Dai
ya kwamba yeye anajua ilmu ya ghaibu.
ghaibu.
Unaona mambo? Tulifikiri tutasema alkahin fahuwa tabibu, ni mganga. Kumbe kahini ni nani? Ni yule ambaye anayedai nini? Almughaibat, ni yule ambaye anayedai anajua ilmu ya ghaibu katika hali za namna hiyo.
Ghaibu.
Hata ukimwona mtu anasema sisi ndiyo watu wa peponi, maana yake huyu kadai kujua ilmu ya ghaibu.
Ghaibu.
Kwa kuwa amedai kujua ilmu ya ghaibu, maana yake huyo ni kahinin katika hali za namna hiyo. Peponi ni rehma za Allah ndio ambayo, lakini ukasema sisi ndiyo tuliokuwa katika njia sahihi na sisi ndio watu wa peponi na wale ni watu wa motoni. Wakati tendo la watu kuingia peponi au tendo la watu kwenda motoni ni ghaibu yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ukimwona mtu anasema yeye ni wa peponi na wale ni wa motoni, hilo ni kuhani la kawaida, na ndio limekatazwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Hata awe na ndevu zinafika kitovuni, huyo atakuwa ni kahini wa kawaida tu katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika tena yadai maarifata ma fi dhamir, yani alkahin ni yule ambaye anayedai kwamba dhamira zilizo katika nafsi za watu yeye anajua katika hali za namna hiyo. Ukimwona hivyo jua hilo ni kahin. Sasa angalia ili genge lilopachikwa katika dini tukufu ya Kiislamu, utabaini makuhani yamejazana katika genge hilo katika hali za namna hiyo.
Mjazana.
Kwa nini? Kwa sababu utayaona ni majitu ambayo wewe ukifanya kitu lenyewe linakutafsiri kwa dhamira zake lenyewe, alafu linatoa majibu kwa dhamira lilotafsiri lenyewe, kama vile limejua yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yako.
Lenyewe.
Linakuwa linani hilo? Kahini kubwa hilo katika hali za namna hiyo.
Kahini huyo.
Yaani usifikirie kwamba kahini mpaka mtu ashike manyanga,
Anza kupiga tunguli na nini.
sio hivyo. Kahini ni mtu anayedai kuwa anajua ilmu ya ghaibu, au yule ambaye anayedai ya kwamba anajua yaliyo katika dhamira za watu.
Ghaibu za mtu.
Ndiyo maneno yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Linakuja genge lilopandikizwa kupotosha maana, linasema kahin maana yake ni mganga. Umepata wapi maana hiyo wewe? Watu hatari sana hawa, wahuni kabisa hawa, wanachomeka chomeka vitu ambavyo hata havipo na wala havikusudiwa na Bwana Mtume Muhammad.
Hatari sana Sheikh. Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza balaa sasa kwa baba yao sasa alivyochanganya changanya mambo, kakoroga mambo hapa. Sasa huyu Ibn Taymiyyah akachanganya majambo, yeye akasema al-arrafu. Sikiliza maneno yake, anatoa taarifu yake, anasema ismun liljamii, kwa maana al-arrafu ni jina ilokusanya majina yote, yani vitu vyote kiwe kitu hiki Wewe unaona anakubali akilini hayo mambo, yani mwalimu sawa, alafu awe na tunasema mwalimu, alafu awe muongozaji, alafu awe
Majina yote kimoja. Yani
msimamizi, alafu wote wawe ni kitu kimoja.
wawe kimoja.
Yanaingia akilini ya mambo. Sasa anasema al-arrafu ismu liljamii, kwa maana ni jina ya mambo yote.
Haiwezekani.
Ismu lilkahini, sikiliza maneno yake, kwa maana huyo arrafu anasema ndio kahini, sawa.
Kahin.
Aya, walmunajjimi, Na ni jina la munajim anavyosema yeye, warimali, na ni jina ya mpiga ramli katika hali za namna hiyo.
Ramli.
Unaona haya mambo jinsi yalivyo. Wanahwihi, na mfano wao, mimman yatakallamu fi hadhihi lumuri bihadhihi turuqi shaitania, anasema miongoni mwa wale ambao wanaozungumza katika majambo haya kwa njia ya kishaitani. Hapa mwenyewe kwanza kaishaweka kaidi. Ukisema wanaozungumza katika njia ya kishaitani, maana yake wapo wanaozungumza katika njia ya kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kishetani.
Ndio mafumu almukhalafa katika maneno yake katika hali za namna hiyo.
Naam.
Nafikiri anasoma haya maneno na hayaelewi.
Hayaelewi.
Wayusamma arrafan, haya maneno yake sa Ibn Taymiyyah anasema hao watu ndo anaitwa arrafan. Wayusamma kahinan, na anaweza kuitwa kahini. Wayusamma munajiman, na anaweza kuitwa munajim katika hali za namna hiyo. Haya ni maneno yake mwenyewe, kasema hivi. Hii ndo taarifu yake na ndo tafsiri yake, amesema katika mazingira kama haya.
Yaani hapo napata kumuona nahodha, napata kumuona rubani, napata kumuona dereva wa magari, naye pia wote wanakuwa kitu kimoja.
Sahihi. Ni moja. Wewe uliona wapi? Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaendesha vyombo.
Wanaendesha vyombo.
Hawezi kuwa kitu kimoja.
Watu wana hatari sana.
Nahodha, rubani na dereva ni watu wawili, ni watu tofauti kabisa katika na kila mmoja kabisa kabisa.
Rubani, dereva, watu tofauti tofauti, kila mtu tena kwa njia tofauti kabisa.
Lakini kwa hao wahuni, ili genge la Kiyahudi lilopandikizwa katika dini tukufu ya Kiislamu, inajua rubani ndo dereva, dereva ndo nahodha, nahodha ndio dereva.
Wajua ndo mtu mmoja. Ndo huyo nahodha, nahodha ndo dereva.
Yani matatizo matupu kwa watu hawa katika, yani kama haujatuliza akili unaweza ukahisi wanajua sana dini, kumbe ni wapuuzi, haijawahi kutokea katika dunia hii watu hawa katika mazingira kama sasa.
Hatari sana. Kumbe watu wanatisha sana.
Qala an-Nawawi, amesema Imam Nawawi katika sharhi Sahihi al-Muslim, ya anasema wal farqu baina al-kahini wal arrafa, tofauti baina ya kahin wal arraf pamoja na huyo arraf kuna tofauti. Imam Nawawi anasema hayawezi kuwa majina haya yote ni kitu kimoja, anakataa. Anasema anna alkahina, ya kwamba kahini ni nani? Innama yataatta alakhbara anil kainati fi mustaqbali, ni yule ambaye anayepandisha mashetani na akaeleza habari za muda ujao, kwa kuwa shetani yuko wapi?
Kichwani.
Yupo kichwani, katika hali za namna hiyo. Haya ndio maneno yamesemwa na al-Imamu An-Nawawi.
Na hapana.
Umeona kuna mganga hapo? Kuna mganga hapo?
Hakuna
Wayadai maarifata al-asrar, lakini ni yule ambaye anayedai kwamba anajua siri zilizojificha, anadai hivyo katika hali za namna hiyo.
siri.
Sasa kuna neno la uganga hapa?
Hakuna.
Al-Imamu Nawawi anasema kahini ni huyu anapandisha mashetani, alafu anaanza kueleza habari zinazokuja, kwa maana kwa kupitia shetani wake, alafu na akadai ya kwamba anajua mambo yaliyo siri katika hali za namna hiyo.
Anaanza kutusi ambazo zitakazokuja baadaye. Siri.
Sasa ndio uganga huo.
Hakuna.
Neno la uganga umepata wapi? Kwa maana uganga ndio ushirikina, umepata wapi? Najua watu wana hatari sana hawa.
Watu wana hatari sana.
Lakini kadhalika wal arraf, Al-Imamu Nawawi akasema na arrafu ni nani? Huwa alladhi yadda'i ma'rifata shay'in, na ni yule ambaye anayedai kujua kitu. Ukisikia anadai, huyo mtu anajua.
Hajui.
Maana yake akiwa anajua kweli haingii katika hukumu ya hadithi hii kwa mujibu wa Al-Imamu Nawawi namna mambo yalivyo. Sasa haya majitu yanachukua mambo yanasoma, hayaelewi, yanaingiza ingiza watu katika makosa, wakati watu maskini wapo katika hali iliyokuwa sawa sawa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Safi kabisa.
Huwa alladhi yadda'i, ni yule anayedai maarifata shay almasruqi, kujua kitu kilichoibiwa, kimeibiwaje, kiko mahala gani, anadai. Ikiwa anajua kweli huyu mtu haingii katika hukumu ya hadithi hii, haingii kabisa katika hukumu ya hadithi hii.
Kujua hajui kwenye
Ataingia katika hukumu ya hadithi hii anayedai anajua, kumbe hajui katika swala hilo.
wakati hajui
Na uongo ni ulaghai, na ulaghai hautakiwi katika dini tukufu ya Kiislamu.
kadini.
Ndio maana anayedai anajua masala ya kitu kilichoibiwa. Kuna wale watu ambao wanajua kweli kwa mazingira, akatazama yale mazingira yakamwambia wana hiki kitu kimeibiwa na kitakuwa mahala fulani. Kwani tunaona wangapi wanaweza kuwa na maarifa hayo? Kwa mfano, kuna watu pale nani Chamanzi, kuna watu ukiibiwa vitu vyako, we mfate tu, mwambie bana, nimeibiwa kitu fulani.
Wako wengi tu.
Anachokifanya atakwambia hichi kitu naomba dakika 10, mimi najua mahala kilipo. Kwa nini? Kwa sababu anawajua wale wezi wote, wote anawajua.
Wote.
Kwa hiyo anachokifanya anajua tu kwa aina ya wizi huu alioiba ni fulani.
Ni fulani
Unatuambiaje na huyu kwamba kafanya nini? Kafanya yani anadai kawa arafu.
anadai huyu anajua. Huyu anajua.
Maana yake huyu anajua kweli. Kwa hiyo haingii katika hukumu ya wanao dai, kwa sababu anayedai ni mtu ambaye hana maarifa na hicho ambacho anachokidai katika hali za namna hiyo.
Dai hajui.
Wa makani dhalla, au sehemu ya kilichopotewa, wanahwihima, na mfano wa hayo, minal umuri, miongoni mwa mambo. Unaona mambo sasa. Kwa hiyo tunapata kujua al-araf ni mtu ambaye anayedai anajua, kumbe hajui. Tumepata kuona al-kahini ni mtu ambaye anayedai anajua ilmu ya ghaibu, wakati hajui chochote katika mazingira kama haya.
Ghaib hajui.
Na hata ghaibu zenyewe al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani nazo wanawavyuoni wamezieleza, zipo katika hali zifuatazo.
Yallah.
Ghaibu wanasema yanqasimu ilmu lghaibi kama fassala alulamau ila qismain, kwa maana imegawanyika ilmu ya ghaibu kama fassala alulama, kama jinsi ambavyo alivyoipambanua hiyo ilmu ya ghaibu wana wavyoni, ila qismaini, katika migawanyo miwili.
Miwili.
Alqismu alawalu, mgawanyo wa kwanza, alghaibu almutlaqu, ni ghaibi ya moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Wa huwa alghaibu alladhi yakhtassu bihi Allahu ta'ala, nayo ni ghaibu ambayo bila shaka inayomuhusu Allah subhanahu wa ta'ala pekee, tena wahdahu, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Fala yunazi'uhu fi ilmihi ahadun, hakuna yoyote ambaye anaweza kuingia na kuijua ilmu au ghaibu hiyo katika hali za namna hiyo.
Hiyo
Hiyo inaitwa alghaibu almutlaqu, yani ghaibu ya moja kwa moja, hiyo anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna mwingine yoyote katika viumbe wake anaweza kuijua ghaibu hiyo.
mutlaq. Moja kwa moja. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini yule ambaye atakayejiingiza katika masala ya ghaibu hizo au iddaa au akadai ilmahu ya kwamba anajua. Unasikia kudai, maana ya kudai ni kitu ambacho we hukijui.
Haujui.
Akadai ya kwamba anajua, fahuwa kafirun, huyo amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Qala ta'ala, Allah anasema qul, sema ewe Bwana Mtume Muhammad, kuambia wafuasi wako, la ya'lam man fi samawati wal ard wal ardi alghaiba illa Allah, hakuna yoyote ambaye anayejua ya katika viumbe walio mbinguni na ardhini, hakuna yoyote ambaye anayefahamu ghaibu isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Maana yake hii sasa inaitwa alghaibu almutlaqu, kwa maana ni ghaibu ya moja kwa moja, hiyo ndio anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mutlaq. Moja kwa moja.
Ni kama jinsi ambavyo tunavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkamilifu. Walkamalu lmutlaqu lillahi, na ukamilifu wa moja kwa moja ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lillah.
Inawezekana akawa mtu ana ukamilifu lakini si wa moja kwa maana yake huyo sio Mungu, kwa sababu Mungu sifa yake ni kuwa na ukamilifu wa moja kwa moja.
Wa moja kwa moja. Wa moja kwa moja.
Maana yake na tunaposema ghaibul mutlaq, maana yake kuna ghaibu ghairil mutlaq au ghairul mutlaqi, kuna ghaibu isiyo ya moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Maana yake unaweza kujua vipande vipande vya vitu katika hali ya namna hiyo. Hiyo haiwezi kuitwa ghaibu ambayo iliyoikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanavyoni, alqismu thani alghaibu nasabi. Sehemu ya pili ni ghaibu inaitwa an-nasabi. An-nasabi huwa ma yakunu ghaiban binisbati li ahadin, inawezekana ikawa ni ghaibu kwa mnasaba wa mtu fulani haijui, wa shahadatan binisbati lilakharin, lakini ikawa hiyo hiyo ambayo ni ghaibu kwa mtu huyu, kwa mtu mwingine ni kitu cha wazi kabisa, ana maarifa nacho, ana ujuzi nacho katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wanavyoni wanajua kuna ghaibul mutlaqu na kuna ghaibu ghairul mutlaqi.
Mutlaq.
Wanajua kabisa kuna ghaibu ya moja kwa moja, hiyo inamuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ghaibu annasabi, hiyo anaweza kuwa nayo mtu mwingine yoyote, na inawezekana huyu akawa anajua na mwingine hajui katika hali za namna hiyo.
Mtu yoyote hajui.
Haya ni maneno yameelezwa na wana wa vioni. Cha ajabu sasa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tufanye uganga sana, maadamu uganga ambao tunaofanya hauna tatizo katika mifumo ya Kisharia ufanyike sana, kwa sababu ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin.
Yallah. Kwa sana. Sana.
Mtume anasema tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yadai daa illa wadaa lahu dawa.
Sallallahu alayhi wasallam. Dawa.
Mtume anatoa amri kwa wafuasi wake, anasema fanyianeni tiba, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka maradhi katika ardhi hii isipokuwa kila maradhi Mwenyezi Mungu ameyawekea tiba yake. Uganga kwa sana ufanyike ili kuwanasua watu katika matatizo ya hali ya aina kadha wa kadha. Likatokea jitu moja ambalo lina akili kama kunguni hivi. Ili jitu nimewahi kuona linasema hawa masufi hawa wana vitabu vyao vya kufundisha uchawi, wanafundishwa uchawi kabisa. Nataka muone sasa uoza wa hawa watu, alafu hivi vitabu mje mseme uchawi wake uko wapi.
Uko wapi?
Yaani kwa kuwa wenyewe hayajui kinachoendelea humu ndani, basi tafsiri yao ni ndogo tu, uchawi huo.
Alafu shekhe, ni katika kitu ambacho lazima watu pia wawe makini sana, kwa sababu ishu ya masala ya fani yote unapoingia, kama si fani yako, tambua tu lazima uone makosa ambayo mwandishi au fani yenyewe iko sawa sawa kabisa, kwa sababu wewe hiyo sio fani yako, lazima ukute makosa.
Vizuri sana.
Leo hii tazama tu kinachojitokeza, kwa maana mkuta mtu yeye kasoma masala ya hadithi tu, lakini haitoshi, anataka aende kufanya yeye kawa ni mtu wa tiba, lakini yeye kaspecialize kwa swala la hadithi tu, anataka leo akakosoe kitabu cha tiba, wakati tiba ina lugha zake, taratibu zake na misamiati yake.
La hadithi tu, naam. Tiba, aiwa. Hata hiyo ilmu ya hadithi yenyewe mustalah pia ina misamiati yake ambayo ukiileta pia katika tiba utaleta shida katika mazingira kama haya.
Ina misamiati kwenye lugha, kwenye tiba unapata matatizo. Kuna mtu mmoja shekhe, nilipata kumsikia. Kuna hadithun gharibun alafu
Hadithun gharibun, ngeni kabisa. Anatafsiri sasa ndio msamiati wa watu wa mustalaha huo.
not it. Si
Mustalaha msamiati wao, ukisikia hadithun gharib wana mistalaha yao.
sababu vyao
Wewe unakwenda kutafsiria ni ngeni kabisa, haijapatapo kusikia. Sasa ndio wengi wako kwa sababu si jambo lao katika hali za namna hii.
Wewe sio jambo lako.
Sasa kuna jitu mimi nimeliona limesoma kitabu hiki likasema ndio kitabu cha uchawi. Kitabu hiki kinachoitwa Atibu Ruhani Liljismi Linsani Lilimami Lghazal fi ilmi lhuruf. Sasa lenyewe likaanza kutafsiri maneno haya. Hichi kitabu kinachoitwa Atibu Ruhani maanake ni tiba ya kiroho.
Kiroho.
Liljismi linsani, katika mwili wa mwanadamu. Lilimami Lghazal, kilichoandikwa na Imamu Lghazal fi ilmi lhurufi, katika ilmu ya harufi, katika hali za namna hiyo.
Harufu.
Sasa lenyewe likatafsiri atibu ruhani, maanake tiba za kimaruhani, likatafsiri hivyo. Sawa, la kimajini likatafsiri hivyo, likasema kitabu cha uchawi.
Kimajini.
Yani katika watu mapoyoyo mambugila sijawahi kuona kama jitu ile ambalo namna lilivyokuwa likizungumza maneno haya. Sasa naomba tuende vizuri ndugu zanguni, muelewe sasa na mpate kufahamu yaliyoelezwa na bwana mkubwa Abu Hamidi Muhammadul Ghazal katika kitabu hiki, alafu ndipo mtabaini na kuona kabisa ya kwamba hawa watu ni waongo namba moja. Hawa watu katika uongo na uoza katika akili zao, hakuna kama watu hawa katika mazingira kama haya. Kitabu hiki hakina uchawi hata chembe, hata ile harufu ya chembe ya uchawi hakuna katika kitabu hiki. Kina maarifa mazuri kabisa yameelezwa na bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Hapo shekhe, lazima pia watu wafahamu kuna mtu ambaye anasoma kitu chenye kutaka akili kubwa.
Sahih. Sahih.
Ukijikuta una akili ndogo kitu kikubwa utakuja kukipa makosa. Lakini pia kuna mtu mwingine anasikia kitu chenye kinataka masikio yenye ujazo mkubwa, wewe masikio yako yanakuwa na ujazo mdogo, manake huwezi kuelewa kinachosemwa.
Sahih. Ungamui shekhe, huwezi kung'amua.
Sasa nilichokibaini shekhe katika haya mambo, hivi vitabu vinataka watu wenye akili kubwa na wanataka pia watu wenye upeo mkubwa.
Sahih. Mkubwa, sahih.
So unapata watu wenye chembe ndogo ya upeo wanataka afakamie kitabu cha namna hii.
Sasa msikilize Abu Hamid Muhammadul Ghazal namna alivyoeleza, bila shaka utabaini kabisa zile porojo ambazo mnaambiwa hivi ni vitabu vya uchawi.
Ndio yallah uchawi.
Yaani mkimsikia mtu namna mwambie tuonyeshe uchawi wenyewe uko wapi, alafu akuonyeshe uchawi katika vitabu hivi.
Ndio utacheka sasa.
Utaona sasa hii mbona poyoyo hili linaongea visivyoeleweka hili. Sikiliza maneno. Naanza mwanzo wa kitabu hiki na nitakwenda nacho mpaka mwisho tuone uchawi uko sehemu gani. Abu Hamid anasema Alhamdulillahi rabbil alamin. Anaanza na utangulizi wa kitabu chake Atibu Ruhani. Anaanza na utangulizi, anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote. Kwa wale wahuni utasikia kuna uluhia hapa na kuna rububia. Matatizo matupu wahuni hawa. Lakini wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amani ziende kwa mbora wa manabii wote ambaye ni Bwana Mtume Muhammad Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ambazo zimfikie Bwana Mtume Muhammad na ahli zake na sahaba wake wote kabisa kwa ujumla.
sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd, akasema hivyo. Fayaqulu al-Imamu al-Ghazali, sikiliza maneno haya. Anasema Imamu al-Ghazali, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe yeye pamoja na wazazi wake, walilmuslimina bimannihi wa karamihi amin, na Waislamu wote kwa neema zake na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe Waislamu wote kwa ujumla.
Allahumma amin.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Amin.
Sikiliza sasa Abu Hamid Muhammadul Ghazal katika kitabu kinachotuhumiwa na wahuni wasiojua hata maalumati yaliyo katika kitabu hiki, anasema qad saalani ba'dul ikhwani, waliniuliza mimi baadhi ya ndugu zangu, aslaha lillahi li walahum, Allah subhanahu wa ta'ala awatengenezee wao pamoja nami alhala wa sha'ana, hali zao pamoja na majambo yao. Allah watengenezee wao pamoja nami majambo yao na hali zao zitengemae, wawe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Waliniomba nini? An ajmaa lahum kitaban, nikusanye, niwakusanyie wao na niwaandikie kitabu fi tibbi, katika masala mazima ya uganga, katika masala ya tiba au uganga, wal hikma, na katika masala ya hikma.
Uganga,
Maana yake tiba ya hikma, maana yake ni tiba inayokwenda sambamba kwa mujibu wa sharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sheria,
Sikiliza sasa maneno ya bwana mkubwa namna alivyosema, akasema faltazamtu bilbahthi ala qadri limkani rajia min Allahi ta'ala alafwa walghufran. Akasema faltazamtu, nikajilazimisha sana. Maana yake nikawa ni mtu ambaye bila shaka nimekaa imara. Ndiyo maana iltizam bilbahthi, kwa kufanya tafiti za aina mbalimbali.
Tafiti,
Hapa kinachokuja kupatikana kwa mujibu wa shekhe mwenyewe al-Imamu al-Ghazali, yeye anasema yale aliyoyaandika ndani ya kitabu chake hiki ni matokeo ya tafiti alizozifanya. Linakuja huni lenyewe linasema ni uchawi.
Ushawi,
Unaona mambo yalivyokuwa katika mazingira kama haya. Mwenye kitabu chake anasema nimefanya tafiti, alafu linakuja lihuni lilopandikizwa na Mayahudi linasema huu ni uchawi.
Hatari, tafiti, uchawi,
Amkeni ndugu zangu, watu wanakosa mambo makubwa, mambo mazuri kwa sababu ya wahuni ambao waliopandikizwa katika kuja kuharibu dini tukufu hii ya Kiislamu. Mwenye kitabu mwenyewe anasema nimefanya tafiti katika hali za namna hiyo, ala qadri limkani, tena kwa kiwango alichoniwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, rajian min Allahi ta'ala alafwa walghufran, nikiwa natarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, lakini kadhalika nikiwa nataraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kusameheka kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
tafiti,
Yani Abu Hamid Muhammadul Ghazal anafundisha maalumati aliyoyafanyia tafiti, kisha baada ya hapo anataraji kwa Allah msamaha wake, kwa maana anataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwafikia watu wakasoma wakapata manfaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia katika mizani ya ilmu yenye manfaa, naye ataendelea kupata thawabu hata kama atakuwa hayupo katika ardhi au katika dunia hii.
tafiti,
Anakuja muhuni anakuambia huo ni uchawi.
uchawi,
Unaona mambo haya. Sikiliza sasa.
Anasema bwana mkubwa, bijahi Sayyidina Muhammadin waladi Adnan, kwa jaha ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, innahu ala ma yashau qadir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa anayoyataka ni muweza, wa bil ijabati jadir, na kwa majibu Allah subhanahu wa ta'ala yuko vizuri katika kuwajibu waja wake katika wanayoyaomba.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza sasa. Anasema bwana mkubwa huyu, wasamaituhu bitibi ruhani, nikakiita kitabu hiki kwa maana ni tiba ya kiroho, liljismi linsani, katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu
Akakiita kitabu chake katika hali ya namna hiyo. Anasema waratabtuhu ala lhurufi labjadiya, na nikakipanga hiki kitabu katika harufi za abjadi, kwa maana yake abjadi, hawaz, huti, kalman, safas, qarshat, thakhadh, dadhagha.
abjadi,
Akapanga katika utaratibu wa hali ya namna hiyo biidhnillah. Nimepanga hayo kwa kuwa ni uchawi. Msikilize, anasema la rajian min Allahi, nikiwa natarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naf'al baria, kiweze kuwanufaisha walimwengu na wanadamu waweze kupata manufaa makubwa. Faaqulu, nasema hivi. Sikiliza sasa maneno haya. Bwana mkubwa huyu anasema idha ataka maridun, pindi ambapo atapokujia mgonjwa. Sasa hapa amefanya tafiti akabaini haya.
Ndio pakanichanganya
Ukisikia tafiti, maana yake ni jambo limefanyika zaidi ya mara moja na likawa linatafitiwa na majibu likayaleta hayo hayo, ndipo watu wanaandika kusema kwamba tafiti zimebaini 1, 2, 3 katika hali za namna hiyo.
Yayo hayo kitu fulani mbili tatu,
Hapo hakuna kufrun, hakuna ushirikina, hakuna ramli, wala hakuna ilmu ya ghaibi, wala hakuna uchawi hapo.
wala kuna uchawi.
Ni tafiti za kawaida tu zilizofanywa na bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Al-Ghazali
Wewe sasa linakuja huni linasema huu ndio uchawi wenyewe. Ina wanaingia akilini hao.
hatari sana.
Tufanye sana uganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu majambo ndio yapo katika hali namna. Sikiliza sasa, anasema idha ataka maridun, anapokujia mgonjwa, fakhudh awwala harfi min ismihi, chukua herufi ya mwanzo katika jina lake.
Mgonjwa jina lake
Huyo ni Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Aya anayasema baada ya yeye kufanya nini? Kupiga ramli.
tafiti,
Anasema baada ya kufanya uchawi.
hapana,
Anasema ni baada ya kufanya tafiti.
tafiti
Maana yake walichukuliwa watu wenye harufi hizi kama alivyosema, wakafatiliwa nyendo zao, wakafatiliwa taratibu zao. Baada ya kuwa watu wanawafuatilia, wakabaini watu wenye herufi hizi wanakuwa na matukio 1, 2, 3, 4, si kwa mtu mmoja, si kwa watu wawili, ni matukio yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kwa watu wengi.
mbili tatu, wala watu wawili kwa watu wengi
Ndipo Abu Hamid Muhammadul Ghazali akaandika ripoti ya yale ambayo tayari ameyapata katika tafiti zake. Kuna uchawi sasa hapo?
Hakuna.
Linakuja lihuni ambalo linasema katika manhaji sawasawa, huo ni uchawi. Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo?
Yaani mtu akiomba herufi tu uchawi.
Akiona uchawi, uchawi. Uchawi, mtu anasubiria kuomba herufi. Tutakuja kueleza hapa mambo ya uchawi jinsi yalivyo. Uchawi unasubiri harufi ya mtu. Jamaa namna gani hawa?
Watu wana hatari sana. Lakini shekhe, unachobaini ni kwamba wanavyuoni hawa kama bwana mkubwa Al-Imamu Al-Ghazali, unabaini kabisa kwamba ni watu walikuwa na ubongo wenye maarifa makubwa mno. Sasa kwa sababu shekhe, huwezi kufikia kwa kile kawaida kwa watu ambao wamezoea vitu laini laini, wakafanya tafiti za namna hii, ni tafiti ngumu mno.
Sahihi. Na hizi tafiti zinakwenda kutokana na ilmu ya saikolojia ya majina pamoja na ataka, kwa maana energy zilizo katika, yani nishati zilizo katika herufi zinazotamkia majina ya watu.
Herufi zile
Wataelewa hizo fani.
wanaelewa zitolewa wapi shekhe?
Na hii ni ilmu ambayo inaitwa saikolojia ya majina, lakini kadhalika na zile taka, kwa maana energy zinazopatikana katika harufi ambazo harufi hizo zinatengenezea au zinatamkia majina ya watu.
Jina hawezi kuelewa shekhe.
Wataelewa maarifa haya? Waelewe wapi hawa wahuni wakubwa hawa?
Kwanza wanayapata wapi?
Yani katika hali za namna, alafu wanakuja kuambia ati hivi ndio uchawi, ndio uchawi, huu ndio uchawi. Uchawi unaweza kuwa hivi. Jamaa wana mambo ya hovyo sana hawa.
Ni hatari sana.
Lakini kadhalika anasema bwana mkubwa, anasema idha ataka maridhun. Angalia maneno haya, angalia haya maneno kwanza. Idha ataka maridhun, Anapokujia nani?
Maridhun Mgonjwa.
Mgonjwa. Unaelewa vizuri? Maana yake huyu aliyokuja ni nani?
Mgonjwa.
Maanake mpaka amekuja ana nini?
Anaumwa.
Anaumwa. Ndio anasema bwana mkubwa katika hali za namna hii. Haya, fakhudh awwala harfin min ismihi, chukua harfi ya mwanzo katika jina lake. Si mgonjwa kaja, we chukua harufi ya jina lake, harufi ile ya mwanzo.
Naam.
Aya, ukishachukua itakuwaje? Taarifu daahu, utapata kujua ugonjwa wake, wadawaahu, na utajua matibabu yake. Unajuaje? Ni tayari Abu Hamid Muhammadul Ghazal katika tafiti alizozifanya na kujua energy inatokana na harufi, akabaini kabisa atakayekujia ambaye anaumwa, basi bila shaka ugonjwa wake utakuwa kadha, tutakuja kuona hapa mbele, na dawa yake itakuwa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha akakuandikia ripoti pale katika mazingira kama haya. Leo linakuja jitu linasema ndio uchawi huu katika yani ni sawa na mtu aseme anapokujia mgonjwa hospitalini usianze kumpa dawa, mwambie kwanza, jambo la kwanza kabisa mwambie tunataka mkojo wako. Anatoa mkojo, kisha baada ya hapo mkojo ule unaingizwa katika vipimo maalum. Alafu mkojo unasema huyu ana UTI. Ukishasema huyu ana UTI, kinachotokea pale ni nini? Sasa pale pale ule mkojo wenyewe ndio unatoa taarifa ya kwamba huyu sasa apate dawa fulani kwa ajili ya kuua bakteria hawa au ambao virus hawa walio katika mkojo wake katika hali za namna hiyo.
Fulani au virus mkojo
Kwa sasa katika mazingira kama haya, huyo ndio nani anaitwa nani?
bibu
Tabib, na sio mchawi. Katika hali za namna hiyo, mchawi anaweza kufanya matendo haya, akawa anakusubiria majina yako, mchawi anakusubiria, mchawi anasubiria hayo.
hawezi kufanya. Yaani kusubiri tena kusubiri uende.
Jamaa namna gani hawa? Ati anakusubiri uende. Jamaa ati wanadanganya watu na kuaminisha watu kwamba hivi ni vitabu vya uchawi.
Watu yani wana akili, yaani akili za ovyo ovyo sana ukizitazama.
Zaidi ya hovyo shekhe, hawa maarifa hawana, ujuzi hawana, ilmu hawana, alafu wanataka kuwafanya na watu wawe kama wao, kwa kuwa wao hawana ilmu hizi, hawana maarifa, wanataka wafanye na watu wengine wawe wajinga kama walivyo wao wajinga katika hali za namna hii.
Hii ni hatari.
Sikiliza saa ya maneno, tufanye sana uganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uganga.
Haya, anasema wa in lam yatabayan lak, lakini kuna wakati unaweza ukatazama hiyo harufi ya mwanzo ya jina lake, taka yake, kwa maana energy yake ikawa haitoshi. Haitoshi nini? Kukufahamisha ya kwamba huyu ana maradhi ya hali ya namna gani. Ndio pale ambapo bila shaka inawezekana mtu katoa mkojo wake na umepimwa akaonekana hauna tatizo, lakini ye mwenyewe akijitazama anaumwa, anaambiwa tunataka na haja kubwa.
Anaumwa.
Ndio mambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya. Sasa na bwana mkubwa anasema wa in lam yatabayan laka, ikiwa kama haijabainikwa kwako, fahsib ismahu wasma ummihi, kinachotakiwa uhisabu jina lake na jina la mama yake. Angalia maneno haya, hisabu jina lake na jina la mama yake.
Jina la mama yake.
Kama kuna uchawi na kinachotakiwa kuogopwa zaidi ni kipi baina ya majina ya mtu na baina ya mtu kutoa kinyesi chake mwenyewe au kutoa mkojo wake mwenyewe? Ni kipi kinachotakiwa kuogopwa sana?
Kwa kiogope mkojo pamoja na kinyesi chako mwenyewe.
Ndio hatari zaidi. Kama ni uchawi, basi uchawi ni huo huo, ndo hatari zaidi.
Hatari sana. Tena mkubwa sana.
Sasa eti anaacha haya ya mabwana zao Wayahudi wenzao wanaacha hayo kusema ni uchawi, eti uchawi kwa sababu ukiomba jina tu, jina ni uchawi, jina ni uchawi.
Ya haya teknolojia. Uwe.
Jamaa namna gani hawa?
Yaani jina cha kwa uchawi. Jina tu.
Ni uchawi tayari. Kwa nini aombe jina la mama? Aya. Hajaona matatizo makubwa sana. Sasa alokuambia uchawi upo kwenye jina nani? Nani kakwambia uchawi upo kwenye jina? Wahuni wakubwa hawa. Sasa katika hali za namna hiyo anasema wasqutil adada, lakini kadhalika na utasakit katika idadi ambayo ni 28, ambayo ya zile harufi 28 utagawa katika na 28.
Maana utagawa.
Wama baqiya maaka, kitachohesabu itakayobakia pamoja na wewe basi nenda nayo ala alabwabi min alawwal ila an yantahi aladad, anza herufi ya kwanza mpaka pale itapoishia. Kwa mfano labda umegawa alafu ikabakia namba 12. Hii nakwambia ni harfu sini, ni sini hiyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utakwenda pale katika harfu sini, tazama Taka yake, energy yake, kwa maana ile mifumo ya kiumeme ya herufi hiyo inakuwaje katika mazingira ya namna hiyo. Hizi ndio zinaitwa arranin almaghnatisi, kama ulikuwa hujui. Yani hizi zinaitwa arraninu almaghnatisiyu, maana yake ni sawa na mionzi ambayo kwa mionzi hiyo inaweza ikaibua mambo watu wakaweza kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo watajua wahuni hao.
Hawezi kujua, Sheikh.
Alafu unasema uganga haramu. Uganga haramu kaharamisha nani? Kaharamisha nani? Wewe. Mtume anasema tufanye, uje wewe muhuni unasema tusifanye. Wewe nani katika hali za namna hiyo? Tibianeni sana enyi watu, wala msiwe na mashaka wala wasiwasi katika hali za namna hiyo. Haya, kisha akasema hata yantahi aladada, mpaka ufike katika ile idadi, ala babin, katika mlango unaokusudia, fahuwa harfuhu, basi hiyo ndio harfu yake, wa billahi tawfiq, lakini mwisho mwema ni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Ghazali amesema katika hali ya namna hiyo. Sasa akaanza akasema albabu alawwal fi harfi alalfi, akaanza sasa akasema mlango wa kwanza katika kuitazama harfu alif au namba A. Na kisha akasema tabuhu nariyun, tabia yake ina energy au taka, mifumo katika taratibu za moto katika hali za namna hii. Ndio mambo yalivyo katika mazingira kama haya. Sasa sikiliza, qala alhakim, akasema bwana mkubwa huyu, in kana sahibu hadha alharfi rajulan kamilan, ikiwa mtu ambaye kakujia mgonjwa kaja kwako, lakini ujio wake mgonjwa huyo jina lake herufi yake ya mwanzo ni harfu alifi, labda kaja mtu anaitwa Ahmad mathalan, hakuna cha kupiga ramli, hakuna cha ilmu ya ghaibu, wala hakuna cha uchawi. Kinachotakiwa hapo ni nini? Ni kurudi katika tafiti zilizofanywa na Abu Hamid Muhammadul Ghazal, kisha baada ya hapo akaweka ripoti ya tafiti zilizofanywa ili kutafunia wewe uweze kumeza kwa wepesi tu katika hali za namna hiyo.
Ghazali.
Kisha akasema sasa, sikiliza, yadullu, hiyo inajulisha hivi, alafu akasema wallahu a'lam, niliyofanyia tafiti mimi ni haya, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Anajua zaidi.
Unalielewa hilo neno eh? Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Zaidi.
Tafiti nilizozifanya mimi ni hizi hapa, ila Mwenyezi Mungu anajua zaidi katika hali za namna hiyo.
Anajua zaidi.
Anasema anna bihi maradun min aryahil jinni, anasema mara kadhaa mtu akikujia katika mazingira ya namna hiyo, tafiti zilizofanywa zikabaini mara nyingi sana kakujia mtu mgonjwa na mtu huyo jina lake linaanzia na namba A au Ahmad mathalan, kakujia katika hali ya namna hii mara nyingi sana, kwa mujibu wa tafiti zimeonyesha dhahiri shairi kabisa ya kwamba mtu huyo maradhu min aryahil jin, huyo anakuwa mara nyingi amesibiwa na athari za kijini. Hizi ni tafiti zimefanywa mara nyingi, watu wamekwenda katika hali za namna hiyo.
Mara nyingi.
Lakini kadhalika man naqalahu min al-ardi yaumi sabt, lakini kadhalika mara nyingi sana sana hii inaonyesha ni mtu anakumbwa na tatizo hili siku za Ijumaa mosi. Mara nyingi sana inaonyesha anakuwa katika hali za namna hiyo.
Manake maradhi yake manake mara nyingi sana maradhi humkuta kuanzia siku ya Jumamosi.
Kuna uchawi hapa humkuta kuanzia siku ya Jumamosi, mara nyingi inakuwa katika hali za namna hiyo.
Hakuna uchawi hapo, Sheikh.
Watu wamefuatilia, watu wakatafiti, kisha wakaandika ripoti ya yale ambayo walioyafanya katika tafiti zao, na kisha wakabaini katika suala hili.
Ripoti ya tafiti
Kuna uchawi hapa, kuna ushirikina hapa, kuna ramli hapa.
hakuna. Hakuna. Hapana.
Mambo ya kawaida kabisa. Linakuja jitu bila haya bila aibu, vile ndio vitabu vya uchawi, vitabu vya uchawi hivi. Eti Atibu Ruhani Imamu Al-Ghazali kafundisha uchawi. Lina lenyewe linaamini hivyo na linaaminisha na wahuni wenzake katika hali za namna hiyo.
Na linaaminisha wenzake
Watu waisha kushtukieni, mpo katika tenda maalum katika hali za namna hiyo. Namalizia hapa, maana hii ni ndefu, tutaendelea katika kipindi namba 3. Walam yadhkur isma Allahi taala, lakini mtu huyo katika zile harakati zake hakutaja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakati anatoka hakusema bismillah, kwa sababu tunafundishwa sana na Bwana Mtume Muhammad, unapotaka kufanya jambo basi fanya kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu hiyo itakuwa ni kinga na itakuwa ni nusra kwako katika hali za namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sasa kwa kuwa hakufanya hivyo, fawaqat ala jinni faurathahu tahdidan fi ra'sihi, ikawa ni sababu ya yeye kukumbwa sasa na nani?
Na shetani. Shetani huyo ambaye faaurathahu tadidan fi rasihi, akaanza kuleta athari katika kichwa chake, anasikia mivumo wa waj'an fi mafasilihi, na anasikia maumivu katika sehemu ya jointi zake, wa qalbihi, na katika moyo wake, wa sudaan, lakini kadhalika na maumivu ya kichwa, wa shaqiqatan, lakini kadhalika na kichwa kupasua sana, kipanda uso maana yake, wa waj'u biainaihi, na kusikia macho yanavuta sana. Sasa huyu afanye nini? Baada ya tafiti hizi, msikilize bwana mkubwa anasema nini? Anasema yubkharu bikamunin wa sham'i. Hapa kinachotakiwa uchukuliwe mshumaa, ukatwekatwe vipande, alafu vile vipande vya mshumaa vichanganywe na kamun aswad. Hizi ni tafiti zinazofanywa kama jinsi ambavyo unavyokwenda hospitalini ukatoa mkojo wako, ukapimwa ule mkojo ukaonekana una UTI, alafu ile baada ya kujulikana ni UTI, ile ndio itatoa majibu kwamba ni dawa gani upewe. Ndicho kitu alichokifanya Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Linakuja huni linasema huu ni uchawi. Ona kama wanajielewa hawa. Hawajui hata uchawi ni nini, wala hawajui uganga ni nini.
Hatari sana. Ni nini? Kwanza tafiti yenyewe hawajui ni nini.
Tafiti zenyewe hawajui ni nini, wala wasaili albahthi, zile njia za tafiti hawajui ni nini.
Hawajui ni nini? Hawajui ni nini.
Tutakuja kuzieleza hapa njia za tafiti, ndio mtakuja kuyachekelea mbali majitu haya mapuuzi kabisa ambayo hayajui hata yanachokisema katika hali za namna hii. Lakini kadhalika baada ya hapo sasa huyu mtu wa sham'in abyad walibani dhikri, pamoja na ubani dhukra, alafu kisha baada ya kuchanganywa vyote atajifusha katika hali za namna hiyo. Hizi ni tafiti zimefanywa kwa ajili ya kuwanasua na kuwanusuru binadamu biidhnillah. Ndio maana mwenyewe akasema anatarajia kwa tafiti alizozifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa manfaa waja wake kupitia Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Ya Allah.
Anakuja muhuni ambaye kaishapandikizwa Uyahudi, na yeye anapandikiza Uyahudi kwa watu wengine, anasema hivi ndivyo vitabu vinavyofundisha uchawi.
Uchawi.
Hivi kweli ndugu yangu, amka, zinduka, kuna uchawi hapa kweli?
Hivi hapo kuna? Hakuna.
Kuna ushirikina kweli hapa?
Hapana.
Amka ndugu yangu, achana na genge la wahuni hawa ambao wamechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya namna hiyo. Kisha baada ya hapo utaandika aya. Nafikiri huku nitaendelea katika darasa lijalo, kwa sababu hapa kuna kuandikwa Suratul Ikhlas, kuna muawadhatain katika zubad, kwa maana katika sahani zile, alafu zinatengenezwa kombe, alafu mtu huyo anakuwa anakunywa. Kuna uchawi hapa?
Hakuna.
Kama huu ni uchawi, Ibn Taymiyyah ni mchawi namba moja, kwa sababu kayafanya haya na zaidi ya haya.
Sana.
Tayari sana Sheikh. Lakini inshallah biidhnillah katika kipindi chetu hiki ndipo watu watakwenda kujua sasa manfaa ambayo yamepigwa vita na wahuni hawa, na watu wengi wakajikuta wameacha yale manfaa, matokeo yake wanajikuta katika madhara makubwa. Turudi katika taratibu zetu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tufanye uganga kwa sana.
Kwa sana.
Hakuna madhambi, hakuna shirki wala hakuna kufru, bali kuna thawabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kipindi chetu hewani Tufanye Uganga kwa Sandra, kipindi ambacho bila shaka unakiona sasa kinakwenda kukuzindua wewe ambaye uliofungwa fungwa na kusongamana katika genge hili la wahuni limekufunika na kuona kwamba kila jambo kwao halifai, ni ushirikina, ni uchawi, ni kufuru na mfano hayo. Sasa nikwambie tu, zinduka, tufanye uganga kwa sana ili watu waweze kupata shifaa, watu waweze kupata ponyo, watu waweze kurejesha afya zao katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nadhani sasa umeona tafiti namna zilivyofanyika. Bwana mkubwa Al-Imamu Al-Ghazali anaeleza kunako suala zima la kuwepo kwa tafiti. Tafiti baada ya kufanya tafiti, kilichozaliwa sasa ndio matokeo haya yanakuja kuwapeni watu ambao wenye harufi ambazo zinaanzia A au alifu. Basi unaona kwamba mara nyingi sana maradhi yao au mashaka yao yanakuwa yanawapata sana kuanzia siku ya Jumamosi katika hali za namna hiyo. Lakini pia jambo lingine ni kwamba anaweza akawa na hali ya kusikia kichwa kuuma, lakini pia anapata maradhi yatokanayo na masala ya kisheitani na mfano haya yote. Haya ni baada ya tafiti. Si tafiti ilivyo hufanywa kwa muda mrefu na kuna ripoti narudi kwamba yale yale waliofanya tafiti ndio wengi wanaoripoti maradhi hayo yanakuwa ni ya mfumo wa aina moja. Ndio maana ya tafiti na ndivyo huwa anatoa majibu katika hali za namna hiyo. Hivyo ndugu yangu, jiulize akili ya kawaida. Je, Hapa haujapangwa ili kuweza kuondoshwa, ili kuweza kufungwa katika ufahamu wa Kiyahudi au ni vipi? Jitazame tu, utabaini kwamba tayari kulikuwa kuna mpango mkakati umefungwa ili akili yako isifunguke, uishi katika mpango wa Kiyahudi. Hebu amka, zinduka, tufanye uganga kwa sana ili watu waweze kupata natija, watu waweze kurejesha afya zao, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka majina yetu ambayo yanatamkia, yani harufi zinazotamkia majina yetu ndio harufi ambazo zinaweza kukufanya wewe ukapata madhara au ukapata shifaa. Lakini pia majina hayo hayo ambayo yanatamkia majina yetu ndio ambazo harufi hizo zinaweza kufanya wewe ukafanikiwa, na hizo hizo zinaweza kufanya wewe ukaweza kuharibikiwa. Kwa vipi? Kuna mtu anaweza kuita kutokana na uhitaji wake ukawa ni wa amri, ukatii amri.
Sahihi.
Kuna uhitaji huo ambao unakuhitaji wewe kutaka kuomba, ukaombwa na ukafanya kutokana na maombi ambayo ulioomba. Kwa hiyo hizi ni harufi ambazo zinatamkia jambo fulani, zinatoa natija iliyokuwa bora. Kwa nini nakuwa hivyo? Maana kuna elimu ya energy katika harufi zetu. Ndio maana unaweza kuona kwamba herufi A imebaini mambo haya, si kwa bahati mbaya, ni maarifa.
Sahihi.
Watu wamekaa chini wakajifunza, wakasoma vizuri kabisa ripoti, wakafanya tafiti kubwa kubwa, wakabaini haya ambayo baini. Mimi nikwambie tu kipindi hichi kinakuwa ni kipindi bora mno. Mimi nikusihi na nikuombe usibanduke katika kipindi hata kimoja.
Na huku tunakoelekea ndio patamu zaidi, ndio watu watakuja kuwaona uchi kabisa, wakiwa uchi kabisa wahuni wanaopiga piga vita ilmu hizi.
Yaani tunapokwenda ndio patamu zaidi. Mimi nikwambie tu, nikusihi kwamba endelea kuwa nasi katika kipindi hichi bora, katika kipindi ambacho tunakwenda kwa anwani tufanye uganga kwa sana, ndio ambacho itakwenda kubainishia mambo makubwa kabisa, na utabaini kwamba genge hili la wahuni hao ambao waliojipanga kuweza kuharibu ule uwezo na utendaji, lakini pia maarifa pamoja na tafiti zilizofanywa na mashehe wao, wakaanza kujifunika funika ili watukuze za kwao hizi za Kiyahudi, na ndio wanazipromo siku baada ya siku. Mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi hapa kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, lakini pia kumbuka kwamba ukimtaka Saidna Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali mtafute kwa namba hizo unaziona hapo. Ukiwa namba nyingine aina yoyote tofauti na namba hizi, basi elewa hapo utakuwa unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni watu hatari sana, wanaweza kukufanya ukahisi kwamba unaongea na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kumbe unaongea na mtu mwingine ambaye si Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Hivyo kuwa makini, angalia namba hizi, chukua namba hizi, ndio maana unaweza kumpata daktari moja kwa moja bila kupepesa macho. Mimi nikwambie tu, tutaendelea katika wakati mwingine katika kipindi chetu bora kabisa, mambo yaweze katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.